Kweli Wazalamu tumejipata sasa hivi. Sasa hizi narudi nyumbani kwangu saa 12. Kweli maisha haya kwangu nilikuwa nayaona bahati mbaya. Mnaliona hili gari? Ndio thamani ya Mwijaku nyumba yake. Watu washaisaminisha wenye tathmini milioni 300. Ndio thamani ya hii nyumba yake. Na sasa hizi nimerudi nalilaza hapa uwani. Sawa, naingia zangu ndani kwangu kupumzika. Sawa jamani. Na yeye anajifanya anaambia wananchi analipwa mshahara milioni 5. Na mimi ninochukua 500,000. Niangalieni maisha yangu. Sawa jamani, niangalieni maisha yangu. Na yeye anajifanya anasafiri, muangalieni kitu alichokifanya kwenye ndege. Naomba muangalie jioni hii kitu alichokifanya ndani ya ndege Emirates. Na
Mwijaku huyo amepanda economy, anajifanya anapanda business. Kwa yeye na mkewe wanapanda economy na kajomba naye. Mbwembwe nyingi.
bora mimi nilopanda ya Tanzania mama Kizimkazi nimekaa VIP wenyewe mnasema. Sawa, nimekula kila kitu kinachotakiwa kuliwa na vingine sivijui nilikula kwa sababu ni VIP, hutakiwi kuacha. Hata kama umeshiba beba ya Tanzania. Sasa muangalieni huyo ndugu yenu mwenye kipara kaka kibaza cha kamari anavyohangaika kwenye Emirates, kaka kapanda mwendo kasi na familia yake, anaenda chooni mpaka kasimama, anahangaika, kashika blanketi, yani aibu. Ndo anajisifia analipwa milioni 5 huyo, ndo kasafirishwa na katana tajiri. Muangalieni ndege alopanda kakaa sehemu gani? Ndo mgundue sasa kama kweli huyu mtu ni mwongo, mnafiki, ni mpumbavu. Angalieni anavyohangaika na familia yake, aibu. Kwenda chooni ananyanyuliwa, yani kakaa sehemu ambayo hata mtu hali ya chini muuza miogo analipa anapanda. Angalieni ndio muamini. Alafu hiyo picha nimetumiwa na watu wangu CAA. Ndio ujue mimi nina watu mpaka Dubai, mpaka ndani ya Emirates nina watu. Angalia alivyodhalilika. Hiyo picha anapigwa yeye hajijui. Muangalieni mshamba wenu sasa. Kasimamishwa malaizi mpaka mtu arudi ndo akae. Alafu anakuongepeni anapiga kelele, nalipwa bilioni ngapi? Sijui nina masters ya kusimamishwa kwenye ndege. Angalieni aibu alopanda juzi na familia yake. Angalieni aibu anapoipata ile. Angalieni aibu aliponyanyuliwa, watu wanataka kwenda chooni. Sasa wale matajiri zangu wa migodini, wachimba madhahabu, sawa, wanaomiliki masheli, wanaomiliki klabu za mpira, njooni mtembelee nyumba ya Mwijaku hii hapa. Hii ndio nyumba ya Mwijaku, mimi nazurura nayo. Sawa, matajiri zangu, wafanyabiashara, sawa, mataikuni, wamiliki masheli, wamiliki maklabu ya mpira, wamiliki viwanda, njooni mtembelee nyumba ya Mwijaku hii hapa, milioni 300. Hii hapa nyumba ya Mwijaku milioni 300. Sawa, mi influencer nazurura nayo, sijui kusoma wala kuandika. Sawa, milioni 300 hii hapa nyumba ya Mwijaku hii hapa. Anaobisha ili gari anaolijua hawezi kubisha, hii hapa milioni 300. Yaani hii ndio nyumba yule mpumbavu wenu natembea nayo hii hapa. Nasikia milioni 8 hiyo. Milioni 300 hii hapa. Hii hapa nimerudi saizi jioni nyumbani kwangu. Hii ndio nyumba ya yule mtu mjinga natembea nayo hii hapa. Hii hapa. Kwambieni tuheshimiane, amuamini. Si hatunaga kelele. Hii ndio nyumba ya yule mtu mjinga mimi nazurura nayo. Yeye kakaa anapiga kelele tu, anapiga watu makelele Kigamboni. Utafikiri yeye ndo wa kwanza kuja Kigamboni kujenga ghorofa la maboksi. Milioni 300 V8 ya mwaka 2000 na hii hapa. Hii ndio nyumba ya yule mjinga Mwijaku. Mimi nazurura nayo, nimeipaki uani kwangu. Hii hapa. Saizi nimerudi napumzika. Bunduki kiunoni, sina shobo na mtu. Jikanyage nikuzalilishe. Hii hapa. Milioni 300. Hii ndio nyumba ya yule mtu wenu mjinga anaojisifia. Mimi nazurura nayo tu. Hii hapa. Milioni 300. Hii hapa. Hii hapa. Nikisema hivyo kwa yote mfanyabiashara, mtu aliyokuwa sekta binafsi, mtumishi wa umma, anajua hii gari. Nadhani wasomi mmeelewa. Milioni 300 nazurura nayo. Ndio nyumba ya yule mtu mjinga Kigamboni. Anaokusumbueni amlali. Sawa, nyie mnaomsikilizaga mnampa masikio. Angalia maisha yako. Mimi nazurura nayo tu. Yeye anapiga kelele nyumba sio gari hii hapa. V8 imetulia tu hapa. Milioni 300. Nimerudi kwenye kibanda changu Umiza saizi Mzalamu, sina shobo na mtu, nyumba yangu ya chini, naishi peke yangu. Nikiingia mimi tu wa mwisho mlinzi. Hii hapa. Sasa uliza nyumba zao wanazoishi wao. Magari chini kama kwa mzee wa upako hivi. Hata hujui nani mwenyeji nani mgeni. Mimi niko mwenyewe. Niko mwenyewe na usalama wangu wa mzungu basi. Huu hapa niko mwenyewe. Toka mishemishe go home. Toka mishemishe go mapema. Saa 12 nimerudi mtoto wa mama Kizimu. Kwenye mji wangu sina kwenda kuangalia disco, sinywi kilevi chochote wala nini. Na kusikilizeni tuambea na maadui. Kasino nikafaini hapa kwangu wenyewe kasino. Hapa kwangu kwenyewe uwanja kasino. Hapa nilipopanga kasino hii. Sawa. Jamani.
Muwe mnafafanua kabla ya kumsikiliza mtu, kumpa sikio. Hii hapa milioni 300, gari na milioni 8. Hii hapa. Wafanyabiashara wenyewe wanajua. Watumishi wa umma wanajua hii hapa. Milioni 300, mashine imetulia uwani. Yaani kwa mtu yote nikikaa barabarani anajua. Sawa bwana. Mwamba anapita yule, mwamba. Oh, mna gorofa sio nini? Umepanda kwenye ndege umezalilika. Kamera, watu wangu asili wamekuzumu unavyohangaika na familia kwenda chooni. Watu unasimamishwa siti za watu sita, umebanwa namna hii na kiblangeti chako, kipara kinamelemeta toka jasho. Acha, unazalilika bro. Acha ujinga kwenye dunia, unabwabwaja sana. Wewe ndo una masters, una HB sio PhD. Unaongea vitu gani wewe mtu mjinga? Wakuja wewe. Wewe wakuja. Sawa, wewe wakuja. Ndio maana bado, yani ujiamini kama hivi vitu unavyokutana navyo kweli, wewe wakuja.